Na serikali ya taifa la Equatorial Guinea imeanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na kushiriki ngono miongoni mwa maafisa wakuu serikalini baada ya maafisa wa usalama kupata video zaidi ya 400 ambazo zilikuwa zinaonyesha afisa mkuu mkurugenzi wa fedha katika nchi hiyo Ebong Engonga akishiriki ngono na zaidi ya wanawake 400. Mwanaume huyu anaonekana akishiriki ngono na 400 hao wakiwemo watu ambao ni mashuhuri katika nchi hiyo. Miongoni mwa wanawake ambao wameshiriki ngono na wao ni dadake rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa sheria wa nchi hiyo, mke wa inspekta jenerali wa polisi wa nchi hiyo, pamoja na wanawake 20 na ambao ni mabibi wa mawaziri mbalimbali. Pamoja na hao ameshiriki ngono na mke wa ndugu yake mdogo pamoja na wanawake wengine ambao ni zaidi ya 400. Mwanaume huyu na ambaye ametiwa mbaroni amefikishwa katika kituo cha polisi ili kuweza kubainika haswa kiini cha kushiriki ngono na kuweza kurekodi video hizi kilikuwa ni kipi. Mkewe Engonga na ambaye ni mama ya watoto watano aliweza kuzimia baada ya kupata taarifa hizi na hivyo akaweza kufikishwa hospitalini baada ya mumewe kutiwa mbaroni na kubainika kiini haswa cha kutiwa mbaroni. Mke huyu anazidi kupokea matibabu huku naye mumewe akizidi kuhojiwa na maafisa wa polisi ili kuweza kubainika kiini haswa cha kushiriki ngono na kurekodi video hizi kilikuwa ni kipi. Engonga alipatikana na video hizi baada ya wahasibu kutoka serikalini kufika afisini mwake ili kuweza kubaini visa vya ufisadi ambavyo vilikuwa vimeripotiwa kutoka katika afisi hiyo, na ndipo walipoingia katika tarakilishi yake na kupata video hizi za wanawake zaidi ya 400. Engonga na ambaye amekuwa ni mkurugenzi wa fedha kwa muda mrefu amepatikana na video hizi ambazo zimewaacha wengi vinywa wazi huku akizidi kuhojiwa na maafisa wa polisi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.